Uhuru wa mtoto wa kike umekuwa mzuri na watoto wa kike wanasoma, na hata kwenye sasa hivi, yani kwenye interviews watoto wa kike wanaongoza. Sisemi wa kiume hawawezi, watoto wa kike wanaongoza. Kwa nini nimesema hivyo? Sasa niwatie shime. Hapa nimeona kuna viongozi wa foundation mbalimbali. Kweli uhuru wa mtoto wa kike upo, lakini kuna ambao tumewaacha nyuma, kuna ambao wanaenda. Kwanza nikianza kwenye mambo ya biashara, mimi kama meneja wa benki, kwenye benki yetu sisi kuna maendeleo makubwa sana. Zamani benki yenyewe tu kuwa benki ya biashara ya kuwa ya private ilikuwa haiwezekani, lakini kutokana na sera nzuri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, benki za private zimeendelea kuwepo na zinafanya vizuri, zinasimama zenyewe na zinafanya vizuri. Kama nasimama hapa benki ya NMB, sisi ndo benki namba 1 Tanzania kwa faida. Hakuna benki nyingine inayotukuta ya hapa nchini. Na vile vile sisi ni benki namba 1 East Africa and Seychelles. Hakuna benki nyingine, zote ziangalieni, lakini hakuna. Na kipekee kabisa mimi nasema uhuru wa mtoto wa kike umekuwa mkubwa mno. Wanawake tumechukua nafasi. Tumekaa on driver's seat na magari yanafanyaje? Yanaenda. Hii benki ya NMB ninayoisemea, haya mafanikio anayoyaongoza ni mwanamke. Hizo faida tunazozipata tumevunja rekodi, hatukuwahi wakati wakikaa na wanaume. Mimi ninaongea hapa, mimi ni meneja wa NMB tawi la Madaraka Tanga kwa mwaka wa 5 mkoa wa Tanga hapa. Ni mwanamke na hakuna shida, benki inaenda na imekaa. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunashukuru sana. Uhuru wa mtoto wa kike umekuwa mzuri na watoto wa kike wanasoma, na hata kwenye sasa hivi, yani kwenye interviews watoto wa kike wanaongoza. Sisemi wa kiume hawawezi, watoto wa kike wanaongoza. Kwa nini nimesema hivyo? Sasa niwatie shime. Hapa nimeona kuna viongozi wa foundation mbalimbali. Kweli uhuru wa mtoto wa kike upo, lakini kuna ambao tumewaacha nyuma, kuna ambao wanaenda. Tujitahidi, kama nimemsikiliza mwalimu pale, tujitahidi kwenye malezi tu. Mtoto akishavuka kwenye malezi, basi imetoka hiyo. Mtoto wa kike akijitambua ni kiongozi mzuri, ni mlezi mzuri, ni yani kila utakapomweka anaenda vizuri, ni mama mzuri, hakuna shida. Kwa hiyo wanawake tunaweza, japo bado hatujafikia ile 50-50 kwenye uongozi, na tunataka tufikie Women Arise.